Hujambo na karibu mtazamaji. Ilikuwa furaha kubwa kwa wakazi wa Tezo, kaunti ya Kilifi. Hii ni baada ya shirika la Mission Relief wakishirikiana na mgombea wa kiti cha udiwani wa Tezo, Mheshimiwa Richard Mweri Mangi, kuzindua miradi mitatu ya maji. Mradi wa kwanza ulizinduliwa maeneo ya Maweni kwa Samson Chonjo, mradi unaopaniwa kuwafaidi hata wale wanaofanya kazi timboni kutokana na uhitaji wao wa maji mara nyingi. Akiongea na kituo cha ABRAAR TV, mwanzilishi na mkurugenzi wa Mission Relief Bwana Hamza Ahmed ameelezea kuwa shirika hilo ni shirika lisilo la kiserikali, lengo likiwa ni kuwasaidia wale wasiojiweza katika sehemu mbalimbali, na kwamba ni miaka mitatu toka walipofungua milango yao humu nchini. Amethibitisha kuwa Kilifi ni moja kati ya zile sehemu zinazokumbwa na uhaba wa maji na kuahidi kuchimba visima zaidi. Mbali na miradi ya maji ambayo wamefanya ndani ya kaunti ya Kwale, Mombasa, Kilifi na katika mwambao wa pwani kwa ujumla, wana zaidi ya miradi 14 ambayo ni ya kusaidia katika jamii.
My name is Hamza Ahmed. I've traveled all the way from the UK, alhamdulillah. I am the founder and CEO of Mission Relief. Mission Relief is a NGO, a charitable organization, providing aid to the less fortunate people in Kenya. We were founded in 2022. We've been operating now for 3 years. And alhamdulillah, I've come to a place actually currently in Kilifi County, in a place called Tezo, where we've commissioned and opened a borehole here to serve the wider community within this Tezo region. This borehole here is our 71st borehole that we've constructed within the short period that we've been operating as a charitable organization. We're hoping to do many, many more in similar areas like Tezo, like Kilifi. We've opened many boreholes also in Kwale County, in Mombasa County, along the coast, where people are really suffering with access to clean and sanitized water. Alongside boreholes, we do many other types of projects. The last time I checked, it was about 14 or 15 different projects that we manage and distribute aid across the whole of Kenya. And today we are really grateful with the community coming out at large, welcoming us, listening to their stories and finding out about how this borehole is impacting them in such a positive way for them to be able to do the basics, for them to be able to operate their lives and for them to be able to support themselves and their children, even the basics like washing dishes, washing clothes, drinking clean water. They now have access right on their doorstep with this borehole that we've constructed today. So we'd like to thank the donor. We'd like to also thank the amazing people of Tezo, and also for them to make prayers for us to be able to continue the amazing work that we are trying our utmost to do.
Mheshimiwa Richard Mweri Mangi amefurahishwa na umoja ambao amekuwa nao na wakazi wa Tezo, akisisitiza kuwa atakabili tatizo la maji kwa njia ya miradi ili watu wafaidike.
Kwa majina naitwa Richard Mweri Mangi. Hapa tulipo ni kwa Karisa Zenga. Kama uonavyo hapo nyuma yangu ni borehole ambayo tunataka kuifungua hivi leo. Borehole hii imeletwa na shirika la Mission Relief from the United Kingdom. Hapa kuna changamoto ya maji hapa Tezo Ward. Shida ya maji imekuwa donda sugu sana. Watu wanatapatapa kupata maji, lakini tulipopata hawa wafadhili, na mimi kama kiongozi wa hapa eneo la hapa nikakubali kuwaleta hapa ili hawa watu wa Tezo waweze kufaidika.
Wakazi wa Tezo wameelezea kufurahishwa kwao na miradi inayoletwa na Mheshimiwa Richard Mweri Mangi, wakisema kwamba amekuwa msaada mkubwa kwao.
Kwa majina naitwa Anita Riziki. Mimi ni mkaji wa hapa Tezo Mbuyuni kwa Zenga, hapa tu karibu na stage. Tulifurahi kupata huu msaada wa maji kupitia kwa shirika la Mission Relief na kwa kupitia kwa Mheshimiwa Richard Mangi. Tulifurahi sana kupata haya maji kwa sababu tulikuwa tupata shida sana na maji, na yalipofika hapa kwa sababu ya kupenda sana kumpenda yeye mheshimiwa pamoja na shirika, tunashukuru sana. Mungu ambariki.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abraar TV.